Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa ambazo tulikuwa tumekukusanyia. Jamaa na marafiki na kamati inayoshughulikia mazishi aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai, mtazamaji, wamekutana katika hifadhi ya maiti ya Lee ili kuendelea na mipango ya mazishi, huku kilio chao kikuu kikiwa ni wito kwa idara ya polisi humu nchini kuhakikisha kwamba wale ambao walihusika kwenye mauaji hayo wanaswe haraka iwezekanavyo na vile vile kufunguliwa mashtaka. Mwanahabari Lofty Matambo anaarifu zaidi.
Katika hifadhi ya maiti ya Lee hapa jijini Nairobi, jamaa wa marehemu George Muchai walifika kufarijiana, huku kamati inayopanga mipango ya kuwasitiri wanne hao inayoongozwa na seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi ikipanga hatua za mwisho mwisho.
All the resources required as of now in these processes have been provided by this organizing committee for all the four families.
Hadi sasa hawajajulikana ni akina nani haswa waliotekeleza mauaji ya George Muchai, dereva wake Stephen Itu Wambugu, mlinzi Samuel Montata na Samuel Kimathi Kairingia.
These were murderers who were sent maybe on a mission to kill the four, be brought to book, and it should be done as quickly as possible.
Jumatatu, mmiliki wa gari jeupe aliyenaswa kwenye kamera za CCTV katika eneo la tukio alijiwasilisha mbele ya maafisa wa CID kuandikisha taarifa na kusema kwamba hakuhusika, hii ikichangia na kuzua kizungumkuti zaidi kwenye kifo cha Muchai. Muchai na wenzake walipigwa risasi na kuuawa na watu waliojifunika sura mnamo tarehe 7 Jumamosi mwendo wa saa 8 usiku. Mapema hii leo Rais Uhuru Kenyatta alitarajiwa kuizuru familia ya Muchai nyumbani kwake ili kuifariji. Lofty Matambo, KTN Leo.